DullahMakabila bwana, Dullah Makabila bado mapenzi yanamtesa sana. Tunajua kwamba Dullah Makabila aliwahi kufunga ndoa na aliyekuwa mke wake, anamaanisha Zailisa, lakini hii hali kama vile Dullah Makabila hataki kuikubali hivi. Yaani inaonekana mwanamke ndo aliamua kumove on kwa vile ambavyo situation hizi zinazoendelea inavyoonekana. Na tukumbuke pia Dullah Makabila ni miongoni mwa wasanii ambaye alikuwa anapatana sana na Wasafi, lakini naweza kusema penzi lake hilo ndo lilisababisha yeye kutokuelewana na Wasafi mpaka design mpaka kwenye siku ya ndoa na nini hawakutokea na vitu kama hivyo hapo. Sasa this time around bwana, Dullah Makabila alifanya moja ya interview, na moja ya swali ambayo aliulizwa ni kuhusiana na mahusiano yake mapya, lakini hakutaka kulizungumzia hilo baada ya kuulizwa swali la mpenzi wake wa zamani, na alilijibu kwa hisia kubwa, hali iliyoibua mshangao kwa watu wengi waliokuwepo, lakini pia wengi walistaajabu kwa sababu ni muda mrefu umepita tangu wao wameachana, lakini inaonekana yeye bado ana hisia kubwa kwa yule ambaye alikuwa mke wake Zailisa hivyo. Na tunajua pia sasa hivi Zailisa yuko katika penzi jipya na linakuwa very posted kwenye mitandao ya kijamii, wengi wamekuwa wanalidis na nini, lakini inaonekana kama vile anakula bata sana na nini. Labda inawezekana hiyo pia ikawa ni sababu ya yeye kuumizwa na mahusiano yake haya mapya au aenjoy penzi lake jipya.
Dullah Makabila kwenye swala la mahusiano sasa hivi tutegemea ataweka private au bado anajificha ficha?
Mimi sitaki kuzungumza chochote kuhusiana na mahusiano, kikubwa tu watu waendelee kunisupport kazi zangu. Nimetoa wimbo wangu mpya hivyo.
Kwa nini Dullah hutaki kusikia hilo swala? We ni mwanaume sasa hivi kuna watu wanategemea Dullah awe na familia, Dullah tumuone hivi. Kwa nini hutaki kuzungumzia hilo swala wakati we ni mwanaume?
Ni kitu cha kawaida tu. Ni kitu cha kawaida, ni kama ninavyoamua kuzungumzia na ndivyo ambavyo nikiamua kutokuzungumzia yote ni sawa, kwa sababu mimi ndio mwenye maamuzi. Hapa tunazungumzia show ya country, tunazungumzia wimbo wangu mpya hivyo.
Dullah
Mnaweza mkaforce kunioji ili mpate content, lakini mtakuwa mnanikosea kwa sababu ni kitu ambacho sipendi kuulizwa.
Okay.
Yeah. Na mimi nimepigana vita nyingi sana na nimejifunza vitu vingi sana kwenye muziki. Yaani niseme ndio kitu kimoja kwamba kwenye muziki mimi ni biashara iliyokamilika. Hapo kwenye muziki mimi nimeshakomaa tayari. Kwa najua hata likitokea lolote najua kabisa okay, hii hapa wameniattack mimi, hii wanafanya hivi kwa ajili hii, hii wanafanya hivi kwa ajili hii. Kwa hiyo mimi nasukuma tu mangoma. Yeah.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe hapo chini. Asante.